Mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Calvin Nyorobi. Hivi ninavyozungumza na wewe niko jijini Mbeya, wanaita Green City. Nimekuja kukutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mchungaji ambaye amekutana na maswaibu na baadaye hata kufikia hatua ya kuhukumiwa kwenda jela miaka 3. Lakini kama ambavyo wengi tumekuwa tukifuatilia tukio lake na hasa kupitia MwanaHALISI kulingana na kesi ambavyo ilikuwa ikiendelea na vile ambavyo vilikuwa vikiripotiwa, sasa tumeona tuje physically kabisa baada tu ya kuwa amekata rufaa, na baada ya kukata rufaa hukumu ikawa imetoka kwamba either aende jela miaka 7 au alipe fine ya shilingi milioni 10. Na kilichofanyika, familia yake ikaamua kufanya jitihada inavyowezekana, wakaamua kutoa milioni 10 na sasa yuko nje. Lakini kwa taarifa tulizozipata pia ni kwamba afya yake haiko vizuri na anatazamiwa kwa ajili ya matibabu. Na hapa nilipo nazungumza naye kwenye gari nikiwa natoka maeneo ya nyumbani kwake na kanisani kwake akielekea airport kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Habari ya kwako?
Salama baba.
Kwema.
Mungu mwema sana.
Pole sana.
Nashukuru Mungu.
Ndio, naona pia hata sauti yako ina udhaifu fulani hivi. Tuanzie hapa kwenye kukataji wa rufaa yako ya kesi baada tu ya kuwa umefungwa ama umepelekwa jela miaka 3. Kitu gani kiliamua kuwasukuma kukata rufaa na hasa kipi kilikuja kutokea?
Okay. Kiujumla kilichotusukuma kukata rufaa ni umuhimu niliokuwa nao kwa watu. Watu ndio waliotaka kukata rufaa, na niseme watu ndio waliokata rufaa, walisema sisi tunakuhitaji sana kuliko wewe unavyoona, unavyojiona. Mimi nilipohukumiwa adhabu ile, kiujumla sikuwa tayari kukata rufaa. Nikasema kama watu hawa watanufaika sana, mimi nikiwa jela watanufaika sana, nitaka wangenufaika, lakini huku nikifahamu pia Mungu kwa njia zake angenisaidia. Ingawa baadaye nilimsikia Mwabukusi akiweka sawa hiyo lugha, akasema Mungu anaweza akatumia watu itakaposhindikana watu kufanya chochote ndipo anaweza kaingilia kati. Kwa niliheshimu sana ushauri wake wa aina hiyo na niliuelewa sana, kwa sababu najua kweli Mungu atafanya mwenyewe kama hakuna mtu atakayemsaidia mtu. Lakini mtu kama atamsaidia mtu, Mungu umtumia huyo mtu kujitukuza. Kwa hiyo nilikata rufaa baada ya kushauriwa hivyo na watu wengi sana waliosema sisi tunakuhitaji na tutakata rufaa kwa sababu tunakuhitaji ili tutumie njia inayowezekana kwanza, ikishindikana ndipo tutaendelea kungoja Mungu atafanya nini.
Okay, sawa. Licha ya yale mambo ambayo yalisemwa kuwa ni sababu ya wewe kushtakiwa,
Ndio.
kanisa likafungwa.
Ndio.
Vipi kwa sasa toka umetoka?
Kiujumla tangu nimeshtakiwa hakuna hukumu yoyote iliyozungumza kanisa kufungwa. Kuna tamko lolote la hakimu lililozungumza kanisa kufungwa. Hukumu ya kwanza iliyonipeleka jela iliongea mimi tu kufungwa, lakini baadaye zilichukuliwa hatua za kuwakamata waumini na watoto wangu waliokuwa nyumbani, kuwapeleka polisi na baadaye wakawaachilia. Na tofauti ya mambo yalivyo ni kwamba pale pataitwa kanisani ikiwa utataka upaite kanisani, lakini pale ni nyumbani kwangu, ambapo kwa wewe Kevi ambaye ulikuwepo siku za nyuma sana unafahamu kwamba mimi ndiye ambaye nilinunua na ulikuwa unanikuta mimi, na kama tulikuwa na waumini walikuwa ni wale nao walea nyumbani kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo pale ni nyumbani kwangu. Kwa watu Wanakuja kukusanyika, na sidhani kama sheria imeshafika kwenye hatua ya kwamba hata kwenye nyumba ya mtu watu wasikusanyike kuomba ama kujadiliana jambo lolote, hasa yasiyovunja sheria ya nchi au yaliyo mema. Najua mamlaka zinaweza zikachukua hatua na mamlaka walionayo kuita huo ni mkusanyiko usiostahili, lakini ni kwa sababu ya mamlaka na kile wanachotaka kukifanya, ila wakifuata hata sheria na taratibu zao, wanajua nyumbani kwa mtu ana haki ya kukusanyika na rafiki zake au na watoto wake au na watu wake kwa namna aonayo sawa. Kikubwa wasijadili jambo baya pale, wasihamasishane kufanya ubaya. Wakae tu kama vile mtu anaweza akawa na kunywa pombe nyumbani kwake na watu wake, wanasikiliza mziki, wanatazama mpira. Sidhani kama lilo baya zaidi duniani ni watu kukusanyika kuomba Mungu na kuhamasishana kutenda mema. Kwa naamini kabisa hata baada ya zile purukushani za kuwakamata watoto kuwapeleka polisi, mke wangu alilala siku mbili mahabusu na watoto wengine wa kiume na wa kike. Nadhani baadaye walifikiria tu kwamba tumefanya uonevu wa kutosha na pengine itoshe huyu ambaye tumemshikilia magereza. Na hata baada ya mimi kutoka, hukumu baada ya rufaa nayo imezungumzia kitu kimoja kwamba msiendeshe shughuli za kikosi kazi. Haikugusia msiombe Mungu majumbani mwenu. Haikugusia msiombe Mungu majumbani mwenu. Haikugusia kwa sababu hiyo neno kikosi kazi ama kanisa la kikosi kazi kiujumla ni kanisa ambalo kama haitatambulika kwenye mamlaka tutabaki na ucha Mungu, kwa sababu kilicho kikubwa kwa Mungu ni matendo mema.
Okay.
Ucha Mungu. Kwa kuwa sasa hawajatukataza kuwa wacha Mungu, kuwa na matendo mema. Wamekataza hilo jina la kikosi kazi kuwa rasmi serikalini, kutambulika serikalini.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama pana shida kubwa juu ya hilo, ila kama tu hukumu pengine vile ilivyotamkwa ilikuwa na maana kwamba hata nyumbani msiombe Mungu, msimche Mungu, msihamasishe jambo lolote jema, msikusanyike kama familia. Sababu wewe unafahamu mimi ninapoishi na mtu naishi na wakati mwingine nawafaa kuliko hata wazazi wao. Kwa mimi wananiona kuwa baba, mke wangu anamuona kuwa mama, wengine hata kuliko wazazi wao. Huyo binti nyuma hapa anaitwa Betha, nimeishi naye kwa zaidi ya miaka 4. Wazazi wake walimtupa, walimkataa. Anaishi pale nyumbani kwa muda wote huo. Yuko mwingine Sifa hapa, alitoka Kagera. Ni kwa zaidi ya miaka 3 4 niko naye, naishi pale ndani, pale nyumbani naishi na watu wanalala pale pale, wanaishi pale, wanakula pale. Sasa kama sheria inasema mkikutana afadhali munywe pombe, afadhali mupige mziki wa Awilo Longomba wa Diamond, afadhali muwe mnatukanana kasoro msiombe Mungu tu na kuhamasishana mema. Hilo sina la cha kuwafanya, wataendelea kufanya wanachotaka kufanya.
Okay. Kuna kitu ambacho kilinishangaza kidogo tena sana, kwamba mimi nakufahamu kwa muda toka umeanza kuhubiri, tangu ukiwa unaimba, baadaye ukaanza kuhubiri. Nikajiuliza, hivi ni kweli Mwakipesile hakuwahi kufanya prosesi zozote za kusajili kanisa lake mpaka leo anafika hatua ya kukamatwa na kupelekwa jela?
Kiujumla mimi nasema yanayonikuta na yanayoendelea, kuna sababu nyuma iliyo kubwa kuliko yanayonikuta na yanayoendelea. Na sababu kubwa nyuma ambayo leo nisingetaka niizungumzie sana, lakini mimi sio mtu yule mwenye fujo kama ninavyotafsirika. Ni kweli napinga mabaya kwa kauli kali na kauli ya upole, lakini sina kusudi la kupambana na mtu yoyote kama ambavyo ninatafsirika. Ni kwamba swali lako linahoji sikuwahi kufanya process, ni kwamba nilifanya process kuanzia ngazi ya chini kabisa ya wilaya, ambapo wilaya ndiko mnakoomba usajili wa kanisa. Usajili wa kanisa kwa sheria zao, wilaya ndiko mnakoomba usajili wa kanisa.
Wilaya ikipitia nyaraka zenu ikaridhia, wilaya ndiyo inayowaombea usajili wa taifa. Barua kwa sehemu kubwa inayotambulika, inayopokeleka, yenye nguvu kutambulika kwamba hawa tumewahakiki kwenye wilaya yetu, ni barua inayoandikwa na mkuu wa wilaya na katibu tawala wa wilaya, ikiwa imepata kibali cha mkuu wa wilaya. Na hata tunapoomba usajili tunaomba usajili kwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya husika. Kwa hiyo hiyo barua, huo usajili tuliomba, tulipeleka nyaraka, zilipitiwa kwenye wilaya na zilihakikiwa kwamba zinakidhi kusajili kanisa. Zile nyaraka zilizopitishwa na wilaya ndizo ambazo ziliambatanishwa na barua ya mkuu wa wilaya kutuombea usajili wa kitaifa. Na wakati huo kwa lugha yao walisema hii barua mnayoipeleka wizarani, inayotakiwa ipeleke wizarani, kimsingi wanatakiwa apeleke wao, lakini kwa sababu anasema ukisubiri tupeleke sisi, sisi tunaweza tukachelewa sana kukupelekea hiyo barua. Kwa hiyo pelekee nyie kwa sababu ya uharaka.
Na waliiandika wao.
Waliandika wao, na hiyo barua niko nayo hata hapa, niko nayo hapa, wakaandika wao. Kwa wakaambatanisha na zile nyaraka tulizowapelekea kwamba huyu sisi tunapendekeza asajiliwe kwa sababu ana sifa zote za kusajiliwa. Lakini tulipokwenda Dodoma kwenye ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii, ndiko tulikwenda kukutana na vikwazo vya hapa na pale ambavyo wakati mwingine si lugha rasmi, kwa sababu wanaweza kaanza kuitafuta sasa, huyo mtu tuletee ushahidi, kwa sababu anataka ushahidi lazima ubebe na jengo lote tulipeleke mahakamani. Ushahidi wowote wa kusema alisemea hapa tulikuwa na huyu, huwa kwa watu kama mimi wanaukataa. Lakini kuna mtu katikati ya wale aliyeniambia kama unataka ili jambo liende sawa, hebu muoneni huyo mhasibu, fanyeni chochote ili ndio jambo lenu litakwenda sawa. Sasa walipoona nina mwanzo wa kukataliwa kusajili kanisa uliingilia hapo, kwa sababu mara kwanza walipopokea zile nyaraka wakasema tatizo liko tu kwenye kipengele cha 6 na cha 9 cha hii katiba. Hiyo ni 2019. Kiko kwenye tatizo hapo tu ndio mkarekebisha. Lakini tuliporekebisha hicho wakafika mahali wakasema katiba yote hatuitaki.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Nadhani tatizo lilikuwa ni ile kauli muoneni mhasibu.
Kile kifungu ambacho mliambiwa mkakirekebishe kilikuwa kinahusu nini?
Kifungu kilikuwa kinasema hamuonyeshi vizuri namna gani viongozi watapatikana.
Okay.
Tunataka mfafanue namna gani viongozi watakuwa wakipatikana wa kanisa hili. Kwa hiyo baadaye tukarekebisha kile kifungu tukawapelekea. Kuwapelekea wakasema katiba yote yote hatuitaki. Yani yote mmekosea, mkaanze upya. Baada hapo tulipoona usumbufu ni mwingi, tukaamua kuchukua katiba mojawapo ya kanisa ambalo wameshalipitisha pale, ili basi tutumie tu walau katiba hiyo. Tukapeleka ile katiba. Walipoisoma wakasema hii katiba tunaona vipengele vingi mmenakili kwa wengine. Sema lakini si jambo jema linaigwa tu. Kama kwa wengine wameandika vizuri mmepitisha, si ni jema linaigwa tu. Sema hapana. Wakaikata ile wakarudisha. Na mwisho wa siku ndipo wakaanza kusema sisi hatutaki msajiliwe, vinginevyo kateni rufaa kwenda kwa waziri. Sasa tulipokata rufaa kwenda kwa waziri, kabla hapo niliwahi kwenda pale nikaonana na aliyekuwa kaimu katibu mkuu pale. Tukaongea naye akamuita msajili. Wakati ule alikuwa kaimu msajili Jessica, alikuwa anaitwa dada mmoja alikuwa anaitwa Jessica. Akamuita akamuuliza, kwa nini hawa watu mmewazungusha, ona vitu hivi alivyoeleza. Siku ile Jessica alijibu kwa yule kaimu katibu mkuu alikuwa anaitwa Kairima. Kwa hiyo akamuita naibu msajili. Wakati ule msajili alikuwa bado, yani Emmanuel Kihampa alikuja baadaye sana. Wakati ule alikuwa ile ofisi inaendeshwa na kaimu msajili wa jumuiya za kijamii. Akamuita ofisini pale wizarani, tukaongea pale, akamkemea, akaniomba radhi. Yule Kairima akasema, mchungaji tusamee, kwa kweli wamekusumbua kwa niaba yetu hapa, utusamee. Akawaita akamuonya pale, akamwambia haya, hebu huyu mchungaji kamsajilini haraka sana leo. Kwa Wakaambia basi aje leo. Kwenda siku ile nikakuta hayupo, kwenda kesho yake nakuta ameandika barua tofauti na usajili uliotakiwa. Anasema haya, nenda karekebishe tena vipengele kadha wa kadha. Niliporudi kwa Kailima siku ile akaruka akasema, mchungaji, jambo hili tayari limeshakuwa juu ya uwezo wangu. Kwa nikawa nimejua kwa kweli tayari kumeshatokea mpango mkubwa zaidi, kwa sababu mengine hayafai kuyazungumza ambayo yaliendelea, hayafai kwa sababu kama ndio hivyo mambo, una ushahidi utakao kuwa nao hauwezi kupokelewa. Ukipeleka ushahidi wa mwingine tu wanaweza kusema hebu kaibebe Dodoma yote uilete hii inatembea mahakamani humu, ndio tutajua kabisa kwamba wewe ushahidi wako ni wa kweli, kwa sababu sasa sina aina ya ushahidi ambayo inaweza kukidhi, sababu kama nimepeleka vielelezo, nyaraka, barua, mazingira pengine hata picha za kawaida zitakataliwa, basi ujue shahidi wako anabaki Mungu tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.